Mnajua kuna kwanga tu na mademu wengine wa swara. Mademu kama mwanaume ukishikana nao mambo yako inaanza tu kwenda mbaya, mambo inaanza kwenda segene mnegene. Unanipata? Example mzuri ni ule wa Nigeria. Si mnakumbuka ile story ilimulikwa na Murder Tapes? Yaani ni sad sana, huyo msee alikuanga na job poa na akakutana na dem wa ufala, dem wa swara. Yaani huyo dem alikuanga wa swara, best yake alikuwa wa swara, mamake alikuwa wa swara. Yaani ni wasichana wa swara. Eh, na hata tukiangalia history, wanaume wengi wameangushwa na wasichana wa swara. Samson aliangushwa na msichana wa swara, Delilah. Nilikuwa naona video ingine the other day yenyewe wanaume wa Nigeria wanakuanga tu wa ufedule wengine, ati ni hao wase wa majuu vile uliza maswali. So huyu msee alikuwa anauliza wanaume ati ungetaka kudate mdem gani wa Bible? Wanaume wengine wanasema Delilah, ati wanauliza kwa nini? Ati because she knows what she wants. Yani ni wanaume tu wa ufedule. Delilah wants to finish you. Eh? Lakini mwanaume anataka tu, but hata hiyo si point. Point yangu ni kuna wasichana wakifedule, ukikutana nao hivi mambo yako inaharibika hapo hapo. Hmm? Hata wengine hata si lazima hata msuagane, hiyo kuongea naye energy huo msichana ako nayo ni mbaya, unaget? Because wasichana hujua kitu wanataka before hata sisi tujue. Mnanipata? Because wewe unaweza fikiri dem ameingia box, eh? Wewe unajua wewe unatakanga tu kumswaga usikie mzuri, lakini dem akikubali umswage anakuanga na agenda. Ye kuna kitu anataka. So hata kando ya kumswaga, kuna mademu wengine hata ukiongea nao hivi wako na energy negative. Ni kama story hii, story mimi pia naijua tu kivingine. Kuna wagondi fulani walimadagwa kitambo, wacheni waambie. Hawa wagondi walimadiwa hapo Mtindwa. Mmoja wao alikuwanga wazima, alikuwa naitwa Viki. Naona gari yao ilifanywa hapo Kichungi. Unajua kitambo sahii ma DCI wanashikanga watu wa mneti. Kitambo ilikuwanga flying squad. Hao watu walikuwa wanamaliza vijana. Na nipata kama wewe ni mgondi ulikuwa unatumwa. Ukipatikana kwa kampani ya wagondi unatumwa. Kitambo tulikuwa tunaogopa mafly. Ma DCI unajua siku hizi kazi tu ni kubamba watu, kubamba watu. Naona which ni poa. Najua kumada wasee, lakini wagondi bado umadwa, lakini huwezi pimanisha vile wagondi wanamadwa saa hii na kitambo. Kitambo ilikuwanga mafly pa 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 pa. So akina Viki kama mnakumbuka ni wagondi wale walimadwanga. Mnakumbuka before hapo siku hizi hiyo mtindo imejengwa jengwa. Kitambo ilikuwanga tu reli. Unajua ukitoka Buru unapita hiyo reli unaenda hiyo side ingine. Sasa hawa walikuwa wamesanya sana akina Viki na hiyo group yao. But sasa hii siku walikuwa naamkia kwenda round, lakini mmoja wao alikuwa kwa club na alikuwa kwa club ile tu kujichocha wagondia kawaida, kumbe dem mmoja alikuanga informer alikubombom eh, dem akasikia story akaenda akachanua makarao. So akina Viki hata before wafike round ile wameenda wameshachukuana wako on. Hey, mi nakuambia walisaraundiwa pa walifanywa vichungi hapo kwa hiyo reli tu hapo, hata before wavuke. Kitambo ilikuwanga noma. Siku hizi madisia siku hizi hata nimekawia bila kusikia flying squad. Nani alitoaga? Ni Kibaki alivunjanga hiyo squad. Eh, lakini mafly walikuwa wanafanya watu mbaya. Ma DCI siku hizi wako tu mneti na NIS but hiyo si point. Goja. So Maraga sisi wote tunamjua Maraga, ile elections ilipita alisimama na Wakenya, na Maraga tunajua CV yake ni safi, naona. Lakini Shakira Isabel kutoka Brazil akakuja na story, mi sijui kama ni ukweli ama ni uongo, ati mtu kwa timu ya Maraga alitaka kolabo na Force na Shakira akakataa. But point ni hii story yote saa hii inachafua jina ya nani? Unanipata? Si ule mtu aliitisha Shakira kolabo na Force. Hii story yote inachafua jina ya Maraga. Kuna wasichana wengine hata kwa kampani yako hawafai kuingia. Kama mmesikia Charlie Kirk alikuwa anasema yeye na mambo na madem ni kazi tu, na hata yeye si alikuwa anaandika madem, kuna mtu alikuwa anawaandika. Unanipata? Mtu mwingine ule alishaijaribu kuangushwa na madem akapelekwa kotini mara mbili ni Jason Derulo. So kuna mademu wengine tu ni waswara sahi, because hata vile Maraga alienda hiyo protest, unanipata? Shakira Isabella kutoka Brazil anagonga tu nani? Maraga. Yetu tunajua Maraga ni msemfiti tu. Maraga ni mtu tu ajui vile mambo ya town ingine ya ground huenda. Hiyo ni point lazima mkubali na mkubali. Maraga hawezi shinda upresident, hata UMP, hata UMCA, because Maraga ni mzuri sana. Maraga anafaa mtu tu mjanja ndo amsaidie. Because Maraga mnafaa kujua anaweza shinda hii kitu organically because watu wanataka change, lakini inji ya Maraga anapita itakuwa ngumu because hata hii protest ni kitu moja Maraga angesema endi. Unaget? Maraga akipata tu mtu mjanja anajua tu kucheza game ya politics because politics kama ama politician hatutaipata politician perfect, lakini tutapata politician better. Hata mimi nasema Trump si politician mzuri, lakini ni better kushinda Kamala because Trump alikata mambo ya ungesede, mambo ya transfluent, transparent. Unanipata? Hiyo ni kitu Kamala na Biden na Obama mtu wa kifedule walikuwa nataka. Kwanza Morgan Freeman alinibamba. Morgan Freeman alisema Obama si Mwafrika, Obama ni half caste. So hatuwezi sema Obama ni first black president. Ni Morgan Freeman? Eh, ni Morgan Freeman ama ni nani? Ni Morgan Freeman. Ah, ni Morgan Freeman. Ni Morgan Freeman. Kuna mblack, kuna kwanga na Morgan Freeman na mwingine ule sauti yake inakuanga mzito, nimesahau, but kuna huyo msee alisema Obama si Mwafrika. Hiyo ndio point. Haijalishi nani alisema, but alisema Obama si Mwafrika, Obama ni half caste. Unanipata? So mimi najua Trump si mfiti, hata hii mambo ya Ebola bla bla bla, lakini Trump ni better kushinda wale wa ufedule, wale Democrats. So hatuwezi pata politician mzuri, lakini tunaweza pata politician better. Lakini Maraga ni mzuri sana. Hapo ndo shida inaingilia. Hata mkiona huyo Shakira Isabella anaingilia hivyo Maraga because anajua huyu mzee ni mzuri sana, because in case angedeal na huyo mtu, because hata mimi na imagine na ile uzuri Maraga ako nayo, na imagine tu mimi Maraga, labda Maraga hataki kuingilia vitu zingine, alafu mnajua Maraga ni MSDA because hebu angalieni ile wakati Maraga alikuanga kwa hiyo kiti, yani mtu aliletewa hizo vitu hivi akasema hizi vitu haziingiani na akakataa. Hiyo ni kitu haijaifanyika kwa historia ya Kenya, na hata si historia ya Kenya, historia ya Afrika. Unanipata? Maraga alifanya kitu haijaifanyika Afrika. Yani Maraga ni mtu alifanya kazi yake. So naona Maraga ni kama aliletwa hii kesi ya Shakira Isabella kutoka Brazil, na huyu mtu alitaka kolabo na Force, akashindwa kuihandle. Lakini saa hii Shakira Isabella analaumu nani? Maraga. Anajaribu kuchafulia jina nani? Maraga. Kuna wasichana wengine mi nawaambia ni swara, because hata mimi kusema ukweli niliona huyu Shakira Isabella wakati ya maandamano, nikajua tu ni mtu wa ufedule. Unajua hiyo maandamano ilitoa watu wengi wa ufedule. Kulikuwanga na kale kasichana kengine kalikuwa naambia Rao, "Oh, Raila usikuje, sasa sisi ndio Gen Z tutaingia," lakini ukafuatilia tu pia ni kasichana tu kakifedule fedule. Ule mtu mimi siwezi laumu kwa hiyo maandamano yote ni Kasmuel. Kasmuel siwezi mlaumu. Najua Kasmuel hata alitumia hiyo opportunity vizuri. Unanipata? Alikuwa ameona ameomba anko yake suti sana, amesweat nazo sana kwa matatu. Akona chance ya kusweat kwa gari yake akaichukua. Na hiyo pia ndio tofauti ya mwanamke na mwanaume. Unaona Kasmuel aliingia huko, mshaisikia scandal yoyote na hao mabosi na Kasmuel? Kasmuel aliingia pale na akajua place yake ni gani. Watu wakamwambia vitu mingi, lakini Kasmuel akashika kidete because Kasmuel ni mwanaume, anajua place yake. Lakini Shakira Isabella aliingia pale akaona yeye ni muimportant hata kushinda Maraga. Kuna siku ingine Kasmuel alimjibu hapo kwa X, nilifurahi sana. Alikuwa anajaribu kuletea Kasmuel mdomo. But point yangu mimi niliwaambia ile siku, mimi sitaiongea vibaya juu ya Kasmuel because Kasmuel hakuwa na kitu. Kasmuel hata hakuwa na YouTube channel, hata hakuwa na following kama mimi.
Unaget? Kasmuel angesema no because Kipara alienda huko na ule mwingine wa kupika pika na mkawa support. Si mlisupport hao watu wawili? Hao ni watu wawili walikuwa na influence, wako na do, wako na deal, wangekataa. Lakini watu walikuwa wanajaribu kucancel Kasmuel. So mimi nikasema kwanzia hiyo siku na support Kasmuel 100%. Huyu ni kijana ametoka ground, hana kitu, aache kuingia huko juu. Kusema ukweli, Kasmuel angeingia huko mungemsaidia? Hmm? Na hata hiyo si point yangu. Point yangu ni kama mlikuwa mna cancel watu, ni mcancel kila mtu, si mna cancel huyu mnaacha huyu. Yaani mlifika mahali nyinyi ni watu wa ufala, kuna watu mna cancel na watu mna sabea. So mimi kwanzia hiyo siku si ai hadi nikaambia Kasmuel niliongea vibaya, lakini nisamee. Sikuwa najua Wakenya ndo watu wa kifedule sana. Wakenya wanakuanga hivi. Najua ndo naambia hata hii election inakuja, wewe fikiria na akili yako, usijaribu kufuata influencer. Nanipata, usijaribu kufuata influencer, usijaribu kufuata watu wa X because hao watu wengine si wote wa X, wengine wanaongeanga ukweli, lakini watu wengine wa X ni wakulipwa. Mi kwanza niliona picha ingine ya influencers wa X. Msichana mwingine ukimwona kwa profile picture ni wa kipedeshe. Sasa walipigwa picha vizuri pali kunani vumbi vumbi hivi kidogo, yani vizuri kimuona hauwezi amini ni yeye. Lakini mimi hata nilikuwa na doubt but nikaona ako na scar hapa huyu mdemo wa X, lakini ukiona ile picha yake ya X yani ameisafisha, but hata hiyo si point. Point yangu ni wacheni kusikia influencers. Hmm? Influencers ni watu wanaenda hivi wanarudi hivi, wanaenda hivi wanarudi hivi, but hata hiyo si point yangu. Point yangu ni hakuna mtu yoyote ule alihit wakati ya maandamano nilikuwa najua ni mtu wa maana, wote ni mtu wa ufedule, because hiyo maandamano, tukisema ukweli, mahero wa ukweli ni wale wali dedi. Na kwanza mliona ule alishutiwa hapo kwa parliament, mnakumbuka hadi hiyo documentary ikionyeshwa, manzi anaimba ngoma ya Nyashinski, ilikuwanga sad. Hao ndo mahero yani wa ukweli wa maandamano, because kando ya wale watu walidedi, sisi wote tulienda maandamano. Unaona, si ati Kasmuel peke yake, yani si mtu yeyote peke yake ndo alienda maandamano, sisi wote tulienda maandamano. Na bado niliwaambia wale wasanii wote walitoa ngoma wakati ya maandamano ni wa kuchase clout, na mkakuja mkajionea. Kiparasi pia alitoa ngoma, alikuwa na chase clout, alikuwa ameisha, alikuwa anafikiria atadanganyaje wa Kenya. Mm? But hata hiyo si point. Point yangu ni kuna wasichana tu waswara. Wasichana unafaa kukaa mbali nao. Ndo maana mi nakuambia tafuta tu dem moja, hiyo ndo siri ya kufanikiwa. Angalieni mabuda zetu, watu wa kitambo. Mabuda zetu walikuanga na mali. Unajua kama budako ni wa kitambo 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 sana, utapata alikuanga na kamali fulani. Hata wale walikuanga wanaishi ghetto, mabuda wa kitambo kama Kalif, utapata hiyo nyumba alikuwa amepatiwa. Unaget, hiyo ni nyumba yenu, kama mnalipanga 50 bob per month. Yani kitambo mabuda walikuwa na kitu yao. Hata mtu wa kitambo anakwambia yeye, mimi budangu alikuwa anafanya kwa ile kampu na yeye ndo aliniorganizia job fulani fulani. Si kama vijana wengi wa siku hizi, vijana hana mwelekeo, kijana hana kitu because kijana unaswagana sana, una get na unachukua hizi spirit mbaya mbaya kutoka hawa wasichana. Uliza tu kijana saa hii, tuko katikati ya mwaka, kijana wa ufedule, hata ule anafanya kazi mahali ashaswaga mademu wangapi? Mwaka ijaisha, lakini muulize ashaswaga mademu wangapi? Ni sad sana kijana sahii unapata hata labda ameswaga madem kawa wanne tofauti, na si mademu wake, ni madem tu anakutana nao kifedule fedule. Vijana wengi sahii, kijana wote tu ako na simu na ako na tupesa, eh? Energy yake mingi anaweka kwa tusichana. Kijana uko WhatsApp 24/7, wewe unatongoza tu mdemu. Kijana uko Instagram 24/7. Mimi nashangaanga, unajua mimi napitanga Instagram saa ingine na unajua huyu mtu unashangaa huyu mtu mbona unafollow huyu dem? Unajua kuna ingine unakutana picha ya dem kwa IG, lakini niga ameenda hadi extend ya kulike. Mimi hiyo kitu unajuaga, ukiona mwanaume amelike picha ya Instagram ya mdem, anataka huyo dem, ama kuna tu yani anataka kuonesha huyu dem nakuona, unanipata? Na huyo dem hakuna kitu ya maana anafanya, ni vitu za ufedule. Unajua kuna wasichana wengine ukilike picha zao IG na make sense, huyu msichana anapika, lakini ni kasichana tu kako uchi uchi, unapata mwanaume ako hapo amelike picha. Yani energy mingi ya wanaume saa hii wa kifedule inaenda kwa tusichana.
Na kitu sad ni utu tusichana ndo tunawaibia nyota. Hiyo time unachukua una admire tu dem, ukiangalia dem ni ufedule, dem amevaa kifedule fedule. But hata hiyo si point yangu. Point yangu ni Shakira Isabel, msanii kutoka Brazil. Mimi tangia nione tu huyo msichana, nilikuwa tu naona fakeness ingine mingi sana. Unajua hiyo sitadanganya, nilikuwa naona fakeness ingine mingi sana. Nilikuwa naona ni msichana ako na agenda ingine. Unajua labda alikuwa ameona ni opportunity ya kukula do. Unanipata, watu wanataka tu pesa hapa nje. Niliwaambia si kila mtu ako na roho mzuri. Ndio maana nawaambia ikifika hapo wakati ya elections, kaa chini ufikirie wewe kama Mwangi, Njuguna, Omondi, Wamuse, we fikiria ni politician mgani unaona anaweza kakusaidia, lakini usikae hivi chini wakati ya election unataka kusikia influencer.